Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi na wageni wengine wote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimefurahi sana kuwaona wanafunzi walezi wenzetu ambao tunatarajia kushirikiana nao katika kuendesha hii kambi yetu. Inshallah natarajia tutashirikiana kwa hali na mali, kwa sababu jukumu la kulea vijana ni jukumu letu sote. Mimi mpaka sasa hivi mkwe wangu sijamjua mwingine atakuwa nani. Pengine hawa ndio watakuja kuwa katika wakwe zetu, Watakuja kutuzalia watoto wetu hawa, waje kurithi na mali zetu. Kwa hiyo tusidharau hata kidogo malezi ya watoto, malezi ya vijana, kwa sababu ni jukumu letu. Sisi tumetangulia na wao tuwalee kama tulivyokuja kupewa sisi majukumu, na wao waweze kuja kubeba majukumu. Na sasa hivi jamii tunapiga kelele sana kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, na hakuna njia yoyote ya kuondosha mmomonyoko wa maadili isipokuwa lazima kulea. Hakuna shortcut, hakuna njia mkato kwa mwanadamu isipokuwa lazima tutumie juhudi na mbinu na kumuomba Allah kwenye malezi ili tuweze kufanikiwa katika karne hizi za sasa na teknoloji na changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili wanadamu. Kwa hiyo nafikiri inshallah tutakuwa pamoja, tutashirikiana, walimu, wazazi na wote ambao watasikia kuhusiana na habari ya kambi hii, ili tuweze kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiria mara nyingi tumesikia viongozi wetu wakizungumza, na hasa Mheshimiwa Rais wa Tanzania pia na yeye amezungumza kwamba badala ya kusimamia au kushughulika na majukumu tu, na mabadiliko ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi, au sio? Vile vile tukashughulike na mabadiliko ya tabia za binadamu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa juhudi ambayo inachukuliwa na jumuiya yetu ya malezi ya Kiislamu, elimu na maadili Zanzibar, Jumakema, kwa ajili ya kazi hiyo ya kuja kurekebisha tabia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa kwa tabia njema, na Mtume akasema katika bora bora katika bora basi ni tabia zilizokuwa bora. Inshallah Mwenyezi Mungu tujalie watoto hawa wakitoka hao hapa wawe ni chachu ya kuwafanyia na wengine, inshallah wawe na tabia nzuri. Jina langu Amina Salum Khalfan, nimesahau kuambieni. Mimi ni afisa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini nimo katika jumuiya hii kwa ajili ile ile ya kulea. Wizara ya Elimu kazi yake kulea na kufundisha, na hii ndio vile vile kazi yake. Kwa hiyo tunaendeleza kazi hii kwa pamoja inshallah taala.